Ndani ya Dar es Salaam nikizishuhudia heka heka zake. Magunia yanabebwa mgongoni. Hapa ni kuitafuta shilingi kila kukicha.
Da, nimekuja kutokana na jinsi ya kutafuta maisha. Nilisogea sogea kutoka kule Tanga, mwisho wake nimefika Dar es Salaam.
Wenyewe wakisema hapa kunayo fursa.
Wewe tafuta kazi upate tu kula, familia, wazazi nao wao wanapata 200, 300 na mwenyewe wewe unakula.
Miguu inachanganya chap chap ili kuweka muda sawa. Hapa ni mwendo wa kulifuta jasho tu, ili mradi mkono uende kinywani.
Afadhali kidogo sasa hivi kwa sababu naingiza 200 na kaa mfukoni kuliko kipindi kile nilipokuwa niko kijijini, zaidi ya kumwomba baba 200.
Vipande vya magodoro juu kichwani. Hapa ni kuisaka shilingi tena kwa kupishana na magari. Mzigo unapokuwa mnene, wanaume husaidiana. Safari hii nimekutana na dereva wa guta.
Vijana wameamua kujivika mkanda wa kuhakikisha wanafikia malengo na maendeleo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hawajakaa kusubiri kuletewa chakula. Kama mtu ana mzigo wake na anahitaji upelekwe sehemu, inakuwa bei gani?
Mfano Kariakoo unaweza peleka mzigo kwa shilingi 3,000 au kama Kisutu 3,500, ili angalau kama guta solo kwako umemwomba mwenzako, ukija unampa shilingi 500.
Hapa ni mwendo wa kuipakia mizigo tu.
Najua vijana wengi wanachanganya kwa sababu wanasema kazi hii ngumu. Ukitaka kazi laini ndio unakuwa sasa unakuwa kwenye wizi, lakini kazi hii hapa unaifanya bila, yaani ukiifanya kwa moyo mmoja, bwana mimi nafanya hivi napata kula, unapata kulipa kodi.
Nimefika kwa mama lishe
Kwa nafika hapa mimi saa 2:30, saa 3.
ambaye anasema shilingi inatafutwa hapa.
Kipindi cha nyuma ilikuwa kidogo ni angalau ilikuwa tunapika chakula kingi, lakini sasa hivi napika kilo 4 wali, kilo 3 ugali.
Kazi ni kuupakua wali tu, tayari kwa wateja.
Lazima niwepo kila siku.
Omari Mbura ni profesa mshiriki Shule Kuu ya Biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye anasema kidogo kidogo ndiyo akiba.
Unaweka fedha kidogo kidogo ili uweze kutimiza malengo yako ya maisha. Na malengo ya maisha yanaweza kuwa ya aina tofauti. Unaweza kuwa na nyumba bora, lakini unaweza kutaka kuwa na biashara kubwa, lakini vile unaweza kutaka watoto wako watakapokuwa zaidi waweze kupata elimu bora.
Kwenye kutafuta hamna cha jua.
Kwenye kutafuta hamna cha jua, yaani kwenye kutafuta jua lako mvua yako.
Mimi ni John Matias.